Ahmaduka rabbal arbab alladhi ahsanta ilayya. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi almalikul jalil alladhi arsala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam biwadhihi alburhani walhujjati waddalil وأظله وطأنه أهل الشرك والإحداد والأباطيل سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la rehema kiongozi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika mataifa mbalimbali duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape neema na awape uhai uliokuwa bora na awape afya zilizokuwa bora. Na kwa wale ambao wamepata misukosuko mbalimbali, aidha ya maradhi au hawajaweza kuamka vizuri au miili yao inaumwa, wamepata misukosuko ya majini au misukosuko ya hasadi au vifungo vya maisha, basi insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajalia waweze kufunguka kwa dua hii ambayo insha Allah Mwenyezi Mungu anawaombea. Na wale ambao waliokuwa wazima, basi ni wakati wao kuweza kufuatilia katika mada zetu hizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuamrisha tukumbushane, kwa sababu binadamu anakuwa ana vitu vingi hawezi kukumbuka, na binadamu anapokosea basi anatakiwa arudi kwa Allah. Lakini unaweza kukosea, lakini asiwe mtu wa kukurudisha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akawaleta mitume, mursalina, manabii mbalimbali ili kuweza kila kaumu ambayo imekuja katika enzi hizo wanaweza kukumbushwa na mtume wao. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira. Tilka ar-rusul faddalna ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajat. Mtume anaambia kuna mitume kabla yako, walikuja kabla yako mitume, lakini mitume wote wakawa wanakuja kwa kaumu zao, kwa watu wao, kuwafahamisha hili baya na hili jema. Lakini mitume sasa hivi imeondoka, manabii wameondoka na mursali pamoja, lakini sasa hivi wamebakia maulama na watu ambao wamepata labda kidogo cha kuweza kukumbushana. Kwa tunapoona kuna tatizo lolote, basi tuna haki sisi kuweza kukaa kujadiliana na kuelekezana katika hali ambayo itakuwa ni hali isiyokuwa ya batil, hali ya haki. Na watu wengi hukimbia haki kwa sababu haki ndio inafanya mtu aweze kufanikiwa katika maisha. Lakini mtu anaiona ile haki idharul batil, kwamba anaidhihirisha ile batil ionekane haki. Na ndio maana watu wengi sana ambao kwa sisi ambao tunafanya kazi hizi za mambo haya ya dua, mambo ya kuelimisha watu warudi katika ajili ya Allah, mambo ya elimu hizi za majini, kwamba kama tunagusa vibarua vyao wale washirikina, au kama tunagusa tuna ugomvi na wao, si hatuna ugomvi na wao, lakini sisi tunachotaka kwamba watu waelekee katika kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumwelekea Allah, na waache ile ni shirki, au waache kufuga majini, au waache kufanya vitu ambavyo vitaleta madhara katika jamii, vitaleta madhara kwa watu, kwa sababu duniani kila mtu anahitaji furaha. Kila mtu duniani anahitaji maisha mazuri, gari nzuri, nyumba nzuri, watoto wazuri. Kila mtu anataka asafiri, ende Ulaya, ende nchi gani, ende wapi, ende Tanga, ende Musoma, ende Mwanza, akatafute maisha. Lakini nafika kipindi kwamba hali ambayo inayokukuta katika maisha lazima ujiulize, da, hii hali inatokana na nini? Nimesulubiwa na nini? Kwa nini mimi kila siku mimi? Kwa nini kila siku mateso mimi? Kwa nini kila siku mitihani kwangu mimi? Kwa nini kila ninapojaribu kuhangaika katika maisha lakini yananifika mambo mbalimbali? Kwa hiyo mada yangu ya leo kwamba nakwambia kwamba usihuzunike. Usihuzunike kwa mateso, hasa mateso ya majini au mitihani ambayo unaipata ya wachawi au matatizo ambayo yanakuja katika maisha yako. Usihuzunike, istamtihi bihayatika, tabasam katika maisha yako, jua kwamba kuna nguvu nyingine ambayo itazima nguvu za giza, na nguvu hiyo si nguvu nyingine bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuombwa yeye aliyekuwa haki, nguvu ya kwanza. Lakini nguvu ya pili kuna Qur'ani ambayo itaweza kukusaidia. Lakini nguvu ya tatu vile vile inaweza kukusaidia kwamba imani yako wewe mwenyewe ukielekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu atakuondoshea mitihani ambayo unayo. Tunajua katika huzuni ambayo unayo, umehangaika katika maisha, umetafuta maisha yako kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyokuwezesha, umeteseka, umeuza mpaka nyumba ili mradi labda usafiri, labda umeuza mpaka gari yako ili mradi ufanye biashara, Labda umeuza mpaka vitu vyako vyote vya ndani, lakini huna chochote, ili mradi utafute sehemu ujishikize katika maisha. Lakini yule yule mbaya au adui yule ambaye haonekani, Ibilisi, amekuwa ameyakamata maisha yako, anakufanyia vituko, maisha yako amekuwa dhalili, kwamba na watu vile vile anawatumia hata watu wako wa karibu, ili mradi kugombana nao na kukurejesha katika asfala safilina, kwa kuwa chini. Lakini umesafiri katika nchi mbalimbali za dunia, umekwenda Uingereza miaka 10, umekwenda Holland miaka 15, umekwenda Ujerumani miaka 20, umekwenda Dubai miaka 15, umekwenda Omani miaka 3 kufanya kazi maeneo mbalimbali, lakini bado una huzuni kwa sababu unachokipata hakionekani. Na ukipata ile pesa basi shida ndo inaanza. Ndugu yako anaumwa, mama yako anaumwa kwa hafla hafla, ambapo yani ile pesa inatumika kwa hafla hafla. Ni wajibu wako kuisaidia familia, lakini kwa wallahi alazim kuna watu wanakufanyisha maksudi ili mradi usikipate kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Ukikipata basi kile kitu kinatoka kwa hafla. Kwa hiyo unateseka, unabakia na huzuni na unalia kwa sababu hakuna ambaye wa kumlilia. Ukibosi wako ukimlilia mambo ndio yale yale, ukimlilia mwajiri wako mambo ni yale yale, ukililia biashara yako mambo ni yale yale, ukililia lakini katika maisha yako mambo ni yale yale, ukililia hakuna anayekusikia, utajifungia chumbani, mwisho utajipa madhara mwenyewe kwa sababu ya kukosa subra. Lakini tunakwambia fasabrun jamil, subira ni nzuri sana, lakini nakupa njia ili mradi kuondosha matatizo yako kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hasa leo nazungumza haya matatizo ya majini au wachawi au wadui au aini, kijicho ambacho kinakupata katika maisha yako ya kawaida, katika hali ambayo unaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuletea mtihani, ewe ndugu yangu, ewe kaka yangu, ewe ambaye unaishi katika nchi yote duniani, unapoletewa mtihani, basi jambo la kwanza uwe na subra, lakini la pili kujishughulikia. Na hapa katika kujishughulikia ndio wengi tunafeli, kwa sababu wengi wao tunakwenda kwenye shirki, tunakwenda kuangalia nyota, tunakwenda kuangalia ramli, tunakwenda kufanya vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo ile shirki unaizidisha balaa, maanake ile shirki uliofanyiwa unaipambia kwamba unaijaza, inajaa, unaita zumuri al-isaba, yani inazidi kuwa inakusibu katika maisha. Umelala kitandani miaka 5, au una mgonjwa wako, au una mama yako na baba yako na ndugu yako, lakini amelala kitandani miaka 30 na ushangaika sana, lakini kudra ya Allah haijafika. Basi lazima hapa umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu nakuelewa umekea nikupe njia ambayo utapita ni nyepesi mno kufanikiwa katika mali, kufanikiwa katika maisha, kufanikiwa katika mtihani ambao unaomba, kwa sababu tunajua anayetoa mali ni Allah, anayetoa maisha ni Allah, anayetaka wewe ufanikiwe ni Allah. Mimi siwe na uwezo, lakini na hata na wewe una uwezo, lakini Jalalu Azza wa Jalla anaweza akakufanikisha katika maisha yako ambayo unayo. Al-isabatu bil aini, kuthibiti kijicho au wewe kufanyiwa ubaya. Thabiti mawjudun akhiru shar'i biwuqudi fil kitabi wa sunna. Hii ipo na mashekhe wameitaja, mtu kusibiwa na vijicho vya watu ambao watamtia huzuni, vijicho vya watu ambao vitamfanya adhalilike, vitamfanya awe hana anachokipata, imethibiti kijicho. Faqala Allahu tabaraka wa taala, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kumwambia mtume katika suratul Al-Qalam, Nun wal-Qalam, anasema wayaqalu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. Mtume anaambia kwamba wale ambao wamekufuru walikuwa wakija kwako kusikiliza mawaidha. Mtume alikuwa akikaa na wale makafiri na wale watu ambao akiwalingania dini, lakini wanasikiliza ule ujumbe. Alladhina kafaru la yudhiqunaka bi absarihim, wanaziba masikio yao, yani hawataki kukusikia. Mtume na anaziba hivyo, walikuwa wakija mtume anaongea Qur'ani wanaziba masikio. Lamma sami'u dhikra, hawataki kusikia ule ukumbusho, hawataki kabisa. Wayakuluna innahu la majnun, wanasema huyu mtume ni chizi. Kwa hiyo na wewe hapo ulipo watu washakuta chizi, watu washakuta hueleweki, watu washakuta wewe huna, wanasema maneno vijana, huna issue. Watu washakuta wewe kwamba mtu ambaye hufanikiwa, washakukatisha tamaa katika maisha. Lakini wewe kukatisha tamaa katika maisha, hata mtume aliambiwa chizi. Hebu niambie wewe, ikiwa mtume kaitwa chizi, ije kwa wewe Salma, ije kwa wewe Hadija, ije kwa wewe labda Abu Bakari, ije kwa wewe nani? Kwa hiyo inakuja kwamba wewe utaitwa majina zaidi ya mtume, utaitwa huna maana, utaitwa wewe mpumbavu, utadhalilishwa katika ndoa, utaambiwa wewe huna chochote, utaambiwa wewe utarudi tu huku, kama umesafiri utarudi tu, huyo atarudi tu, utakavyokuwa atarudi tu, atadhalilika huyo, utaitwa majina mbalimbali. Lakini fasabarun jamil, wewe kuwa na subira. Waqala at-Tabari, na akasema Imamu at-Tabari, Wa iyaqalu alladhina kafaru, hapa neno hili lilipozungumza kafaru, ya Muhammad yunfidhuka biabsarihim min shiddati adawatihim, kwamba wanakwambia wewe mtume kwamba wewe wanaziba masikio kwa sababu ya shida ambazo wewe unazowapa. Yani wale makafiri wanaona labda mtume anawapa shida mno, yani kuambia ule Uislamu anawapa shida mno. Wadhiqunaka fayamurru bika inda nadharihim ilayka azman alayka. Kwa hiyo mtume anaambia kwamba wanakutizama wewe kwa jicho lile baya. Haya mambo na wewe yanakufika kabisa kabisa. Haya mambo ndio yanakufika sasa hivi, unadhalilika kwenye familia, unadhalilika, lakini tunakuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua katika maisha ambayo unayo, wala usihuzunike, nitakupa njia. Waqad arada bilfi'li an yusabba bil'aini fanadhar, haya macho ambayo yanakupata wewe katika maisha sasa hivi, haya macho ya kichawi, haya macho ya uadui, haya macho ya kusemwa, haya macho ya kutupiwa majini, haya macho ya kutokufanikiwa. Ila qaumi min qarish kanu mustadhi'una bidhalika faqalu, basi wallahi alazim unafika kipindi mpaka unasema ma ra'ayna mithla ma ra'ayna hajatina, mimi nitaweza kupata kweli haja zangu? Yani wewe mwenyewe unajiuliza, nitaweza kufanikiwa mimi? Unawaza katika maisha nitafanikiwa mimi? Unawaza katika maisha kweli mimi nitapasua? Kweli mimi nilipofika huku nitafanikiwa kweli? Kweli mimi nitajenga nyumba? Kweli mimi nitakuwa na maisha? Anakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinakuja kwa wewe ambaye umesulubiwa na mtihani kama hii, na mitihani kama hii inakuja ni sadaqa bil qadar, ni qadari ya Allah alladhi anta bihi musaddaq almaqsud alayka, kwamba umekusudiwa wewe na Allah, wala ya'laka amra alhasan, kwamba wewe zinakuja amri nzuri baada yako. Ukifanya subira kuna mambo ambayo yatakuja, lakini udhu billahi, lakini jielekeze kwa Allah. Sasa watu wengi sana wanapopatwa mitihani ya majini, wanapopatwa na mitihani ya shida ya maradhi ya kutupiwa majini, mara nyingi sana hawajui njia gani wapite, au wanapopata misiba kama hii ya kuwa maisha yao yameharibika, huzuni zao zile ambazo wanazo zinasababisha kwamba wasijue kitu gani katika maisha wanaweza kufanya ili mradi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo nakupa njia, na njia ya kwanza ambayo unayokupa kwamba a'radhu alayhi, kwamba lazima uchukue njia hizi na njia hizi, wallahi alazim utafanikiwa, kwa sababu njia zinazokupitisha ni njia za Qur'ani. Na hata mtu ambaye kafsuliwa mambo haya anapofanyiwa dua maalum, dua ya Qur'ani, akifanyiwa taratibu maalum, akiombewa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wallahi alazim Mwenyezi Mungu ataweza kusababisha lile mtihani ambao anao ukaweza kuondoka katika njia mbalimbali ambayo tukimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika njia hizi, basi ataweza kufanikiwa. Lakini kuna njia ambazo zile ambazo njia ambazo hazina maana. Kwa mfano unaweza kwenda kwa mshirikina labda akakufanyia ilaji au akakufanyia zile shirki au akakupa labda dawa fulani labda utie, au akakwambia bana fanya kitu fulani. Hata zile si njia za mafanikio, ni njia ambazo anatumia uadui au njia ambazo anazitumia yule mtu ambaye anataka afanikiwe katika mambo ya kidunia, lakini sio njia ya haki ambayo unaweza kukufanikisha. Kwa hiyo leo nakupa ile huzuni yako inaweza kukatika vipi? Al-awwalu inna asarra ala al-kufri fala iqrara wala tamarra bil khuruji min al-jasad, kwamba mwili wako tunajua umepatwa madhara, mwili wako umepata mitihani majini. Fa in kharaja falhamdulillah, ikiwa ukiomba vitu vikitoka utasema alhamdulillah. Wa in sara fala budda min tahadiha, lakini vitu vikibakia katika mwili lazima uvitoe kwa nguvu. Sio naeleweka vizuri kwamba ukiswali labda sala zako za kawaida, ukiomba dua zako, kama vitu vikitoka, yani ile mitihani ikitoka useme alhamdulillah. Lakini ikiwa min sara fala budda min tahdhidhi alquwa, ikiwa havijatoka basi lazima uvitoe kwa nguvu kubwa. Nguvu gani? Ya kumwelekea Allah. Utaiona nguvu ambayo nitakwambia leo, nguvu unayokupa utashinda katika mitihani ambayo unayo. Wayumakin an yastahadda madharbi, kwamba wao hawa wako makini sana yastahadda madharbi, katika kukupiga vita wewe ili usifanikiwe. Kwa mfano majini kukurushia mbalimbali katika nchi mbalimbali ambazo upo duniani, dharbi wao ni vipigo na wewe, hawatizami, hawana huruma na wewe. Wewe una huruma nao, lakini wao hawana huruma na wewe. Wewe unacheka nao, lakini wao hawacheki na wewe. Hata unasema basi labda wako mbali huko wanafika, ndio sababu yatahadda madharbi, wanatumia vipigo mbalimbali, aiza vya nyota au vipigo vya kuleta majini au vya kuunda. Kwa hiyo walakina la yuhillu li ahadin an yasta'mala ad-darbi, sisi hatujaambiwa katika maisha tuweze kuwafanyia watu vituko. Yani binadamu ukimuona anakufanyia wewe uadui au anakutupia majini au anakufanya wewe usifanikiwe, basi huyo Sio Muislamu kamili. Katika Uislamu wake kuna mtihani ambao anao, aidha mtu mbaya au hasadi au kijicho au ana husda kubwa ambayo katika mwili wake imemwingia. Wa idha kana la khabaran tu'allaha bi anna ya'zama ila bi anna dharbi yanzilu ala aljinniya. Kwa hiyo ule ubaya wake na vile vipigo vyake anaona bora kumchukua jini amtume aweze akakupiga wewe akakutia huzuni ambayo sasa hivi unalia hapo. Najua nazungumza haya katika hii maudhui hii, kuna watu sasa hivi wanaangalia wanalia. Kuna watu sasa hivi wakinisikiliza wanaweza akatoka machozi. Kuna watu wanaweza wakasema haya shekhe anayozungumza ndio wanayopata mimi. Kwa hiyo ni dharbi kabisa. Wa dharbi yakuna ala al-anqali wal-aradati wal-atrafi, na vipigo vyote vya maisha vinakuwa vinafunga, vinaharibu na vinamfanya mtu achanganyikiwe. Al-atrafi hii ni kuchanganyikiwa kabisa, yani kupagawa. Yani kuna watu leo wamepagawa, wanasema dah shekhe bana, mimi yani sina la kukwambia, nimeona klipu yako lakini mimi nishachanganyikiwa, sijui nini cha kufanya. Lakini jambo la kwanza ambalo unatakiwa ufanyiwe au ufanye au wewe mwenyewe kama utafanya au utafanyiwa, basi tilawati surati allati tudi aljinni, lazima usome. Kuna sura ambazo zinamuudhi jini au zinamuudhi yule adui ambaye atakuwa anamtumia yule shetani, kwa sababu mara nyingi hasadi inafuatwa na jini na vilio vya majini na mitihani mbalimbali, na hata akiwa mbaya basi lazima kuna sura uzisome. Sura ya kwanza inafahamika Ayatul Kursi. Hebu pendelea sana kusoma Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim wa la ya'uduhu hifdhuhuma. Hapa unaweza kurudia walau mara 27. Ayatul Kursi ni katika Ummul Qur'an. Ayatul Kursi ni nzuri sana sababu imekusanya vitu vingi na inaelezea ukubwa wa Allah na kadari zake. Kwa hiyo pendelea sana unapoamka asubuhi kusoma Ayatul Kursi. Hata yule mgonjwa, yale magonjwa ambayo yanakusibu, pendelea sana kusoma Ayatul Kursi kwa uwezo wa Allah katika mitihani. Basi hii ni namba moja ambayo unakupa unaweza ukaisoma. Lakini vile vile wa suratu Yasin, hii suratu Yasin, Yasin wal Qur'an, Yasin hii wal Qur'an mubin. Yasin hii utaisoma kwa kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwezesha. Yasin hii kwa kadri Mwenyezi Mungu atakapokuwezesha utaisoma. Inategemea na wewe mwenyewe Yasin utaisoma kwa muda gani, kama asubuhi au mchana au jioni au muda ambao umepata wasaa, unaweza kusoma Yasin. Innaka lamina al-mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-aziz ar-rahim litunzira qauman ma unzila aba'uhum fahum ghafilun laqad haqqa al-qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi aghnaqihim aghlalan fahiya ila al-adhqani fahum muqma'un waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Hata ukisoma mpaka hapa la yubsirun, kwa mfano la yubsirun hapa ukarudia tena Yasin wal Qur'an innaka la minal mursalin mpaka fahum la yubsirun walau mara saba, wallahi alazim kuna maajabu makubwa ambayo utayaona bila ya kutarajia katika maisha yako. Ukasoma Ayatul Kursi kila siku, ukasoma Yasin kila siku, lakini ukasoma Suratu Safati. Hii Suratu Safati ni katika sura ambayo Mtume anasema anayesoma Suratu Safati basi hapati na madhara ya kijini au madhara ya kishetani na mitihani mbalimbali ambayo inamkabili katika maisha yake. Wasafati safa fadhadirati dhajra faltaliyati dhikra inna ilahukum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq inna zayyana as-samaa ad-dunya bidhinati al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid. Hapa hapa ukarudia tena hii wa hifdhan min kulli shaytanin marid hata mara 27 au mara 30. Maana nasoma hizi sura nakupa ili uweze kujua jinsi gani ya kujitatua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii utakapoisoma unatafuta mali, unatafuta ndoa, unatafuta kizazi, unatafuta miti, lakini utajisema shekhe, mimi sijui hizo sura. Unaweza ukafanyiwa. Mtume anamwambia Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Qur'an. Ibn Mas'ud anaambiwa amsomee Qur'ani Mtume. Ibn Mas'ud akasema, ya Rasulullah, aqara wa alayka wa alayka unzila, nikusomee mimi Qur'ani, Qur'ani imetoka kwako wewe. Akamwambia, inni uhibbu an asma'a min ghairi, mimi napenda kuisikia Qur'ani ikisoma kwa mtu ambaye sio mimi. Kwa unaweza kumwambia mtu shekhe akusomee, hiyo haina shaka. Shekhe, hebu nisomee kwa jina langu, wallahi alazim, niombee dua shekhe.
Nifanyie mimi kisomo hicho, nifanyie mimi. Unaweza ukafanyiwa, inategemea na mtu ile shekhe gani na imani yake, na kweli ile kazi anaweza akaifanya. Kwa hiyo suratu As-Safati wa suratu Duhan, na suratu Duhan, hamimu hiyo, wa suratu Jinni, na katika suratu Jinni, qul uhiya ilayya annahu istama nafaru min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi ila akhir al-aya, mpaka mwisho wa aya suratu Jinni. Lakini vile vile wa akhir suratul Hashr, na zile aya za mwisho za suratul Hashr, zile law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah tilka al-amthal, mpaka mwisho kule. Lakini vile vile wa suratul Humaza, wailul likulli humazatin lumaza. Lakini wa suratul A'la, suratul A'la vile vile unaweza ukaisoma. Kwa hiyo hizi ni sura ambazo utazisoma kwa kadri, kwa siku walau mara moja, au kwa wiki walau mara mbili, au kwa wiki walau mara tatu kumuomba Allah. Kwa nini nimezitaja sura hizi? Sura hizi anasema tuallafa bihi al-absar wa dhurubi bil kamal. Unaweza kusoma sura hizi, lakini kuna vitu ambavyo kwako havijakamilika, aidha vya riksi, aidha vya kufanikiwa, aidha vya kuomba kwa Mwenyezi Mungu, basi vinaweza vikakamilika kumuomba Allah katika sura hizi, kumuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waamalu kulla ayyama fiha dhakara shayatini au dhakara an-nar wal adhaba tu'addu bihi min al-khurujiha. Na hizi sura zimewekwa kwa sababu zinataja adhabu ya Allah, zinataja mashetani, zinataja zinaahidi watu ujira uliokuwa bora, lakini vile zimekusanya mambo mengi sana ambayo mtu yanamkabili katika maisha. Ndio maana nikasema usihuzunike, ninakupa njia. Kwa hiyo mambo yaliyokukabili katika maisha yote yafanyie jambo hili. Lakini fa in istijaba birafa anhu al'adhaba min Qur'ani au dhurbi, lakini kama umepigwa dhurubi, dhurubi ni sasa umepigwa mikwaju mikubwa ile, yani ile mikwaju kwamba huinuki, kuja kiza kitupu, maisha yako dhiki, umepagawa na maisha, yani wewe ushatanganyikiwa, basi kuna vitu ambavyo vingine baada ya hivi unaweza ukazisoma. Ina maana sasa hapo hiyo ni daraja nyingine. Ina maana ile ya kwanza nimekupa kujitengeneza katika maisha, lakini kuwa una huzuni, unalia tuna magonjwa, unalia tuna maradhi, umepigwa dhurubi, umepigwa vipigo vya kichawi, hasa vya majini na uchawi, basi yastakhillu hadhihi suratu ala ashratiha falasi, basi lazima usome sura hizi kadri Mwenyezi Mungu anavyokuwezesha. Kwa kama umesoma, lakini na kama mtu ambaye utajua hasa mimi si Muislamu, mimi labda Mkristo, inakuwaje shekhe na hayo yote ninayo, nipigie simu nitakuelekeza. Hata mimi kukufanyia nitakufanyia kwa jina lako. Hata shekhe mimi hizo sura sizijui, sijasoma Qur'ani, nipigie simu na shekhe, naomba unifanyie, nitakupa taratibu, nitakufanyia mimi kwa uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tastahilu fi hadhihi surati talaqa. Kwa hiyo utabidi usome sura hizi masaa, wakati maalum, ikiwa asubuhi au sabaha, au asubuhi au jioni, katika muda ambao wewe utakuwa na muda. Hisaba batarbia fi almashaf, utachukua msahafu wako kama huu kwa hisabu ambayo utasoma hizi sura kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura ya kwanza Al-Fatiha, Alhamdulillah Rabbil Alamin, inafahamika Ar-Rahman Rahim, Ummul Quran, hiyo mama Quran, suratul Fatiha. Lakini suratul Baqara, suratul Baqara inafahamika Alif Lam Mim, zalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Suratul Baqara hii yote, Suratul Baqara ni kubwa yote hii. Haya ni mapigo makubwa ya kwambia kumwangamiza uadui na mashetani. Suratul Baqara ni kubwa, utaisoma yote. Lakini Suratul Ali Imran utaisoma yote, Suratul Kahfi utaisoma yote, Suratul Hijri utaisoma yote, Suratul Sajida utaisoma yote, Suratul Ahzab utaisoma yote, Suratul Fussilat utaisoma yote, Suratul Duhan utaisoma yote, Suratul Fathi, Al-Fathi inna fatahna laka fathan mubina, Suratul Hujurat utaisoma yote, Suratul Qaf wal Qur'anil Majid bal ajibu an ja'ahum mundhir wa yaqul kafir, mpaka yote. Suratul Dhariyat, angalia hiyo sura, Suratul Rahman, Suratul Hashr, Suratul Saffa, Suratul Jum'a, Suratul Munafiquna, Suratul Mulk, Suratul Ma'arij, Suratul Jinni, Suratul Buruj, Suratul Tariq, Suratul A'la, Al-Ghashiya, Al-Fajr, Suratul Baladi, Suratul Zilzala, Suratul Qariya, Suratul wal Ikhlas. Ikhlas hizi ni kul huwallah, yani baada ya hili bomu kubwa la kusoma. Sasa hichi ni kisomo kirefu ndugu yangu, kwa siku moja hichi huwezi kumaliza. Na hasa wale watu ambao hawajui hivi, hichi ni kisomo kirefu sana, ni kisomo kipana mno, kwa sababu hizi sura zenyewe si masiara. Hata ukimaliza wallahi alazim, kikao hichi, kikao cha kawaida hichi karibu masaa 7 mpaka masaa 8. Na jana billahi alhamdu nilijaribu kumfanyia mtu dua hii, Yuko katika nchi moja za Scandinavia huko, ana matatizo. Nikamwambia hebu ndio kuna nimeona katika vitabu ni kuombee dua kwa Mwenyezi Mungu katika hisabu ya tatabul masaf, nichukue msahafu nisome dua. Nilikuja kuanza dua kuanzia asubuhi, najikuta tu mimi mwenyewe nasinzia kwenye saa 6, yani nimekaa asubuhi saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, yani kabla ya adhana nimekuja kuzindukana. Nimesoma hizi sura, nimekuja kuishia katika sura tu hapa Swafati waswafati swafa. Safa safa naanza kusinzia, maana ni sura ndefu. Na wallahi alazim nimechunguza kitu na nimeona kitu katika sura hizi. Wakati nasoma sura hizi nilikuwa nikihisi kama upepo ambao ulikuwa unakuja katika yale maeneo ambayo nimenasoma. Alafu lile jina lake yule mtu nililiweka mbele, alafu nikaona ni yake niko 50-50 nimelala au na kama naona, nikaona katika maki jina lake niliweka mbele, alafu nikaweka maji. Nimeweka maji afu nikalitia jina lake yule mtu ambaye yupo katika nchi za nje. Basi wakati ninasoma katika hii waswafati swafa fazajirat zajra, kuna sehemu nilipofika nikahisi kama lile jina lake kama limekuwa lina moto fulani, yani kama lina moto. Nikampigia simu nikamwambia, wakati ninasoma hichi kisomo ambacho leo nimesema nikidhamirie kwako, lakini naangalia lile jina nimeliandika katika ile dua yangu kwa ajili yako, nikaona kama jina lako limetoka moto fulani. Hii ni bishara, lakini wacha niendelee kufanya hii kazi alafu nitakupa majibu, kwa sababu nimwambia hii kazi nitaifanya kwa siku 7 kama hichi kisomo nilivyokionyesha kwamba ni kirefu kabisa. Kwa hiyo sura hii unaweza kuisoma. Wa baada shahratin, na baada ya mwezi labda, taqra alayhi ruqyatu shar'iyya, unaweza ukasoma ruqyatu shar'iyya. Yani ruqyatu shar'iyya utaisoma baadaye. Baada ya kusoma hizi sura kuna ruqyatu shar'iyya, ile ruqya maalum ambayo unasoma inafahamika, ruqyatu shar'iyya ile unaanza alif lam mim inakuja zile wa wahaina ila Musa watabau ma tatu shayatin, ile inafahamika, utasoma zile ruqyatu shar'iyya. Mim fa imma an tajidu aljinni qad tarqu min hadhi jasad, mpaka uhakikishe kwamba hakuna kitu kitakachobakia katika mwili wako, aidha jini au ubaya au hasadi ambayo imekwama. Yaani ukifanya sura hizi ukisoma na ruqya, basi uhakikishe kwamba hakuna kilichobakia, na hata anayesomewa dua hizi basi atoe jibu kwamba kitu kimezidi, kitu kimepungua. Na maana kunasema kwamba hizi dua zinakwenda katika muda mrefu sana, mtu atakuwa take time. Na maana unaponipigia simu baadhi ya wakati unipati na watu wengi, kwa sababu nakuwa na take time katika kufanya kazi hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi ni njia ambazo nakupa. Lakini wa fi halata thania, na kuna hali ambayo yakuna aljinni qad dha'af, utahisi katika mwili wako jini amedhoofika, yani kuna udhoofu wa yule jini kwamba kama anadhoofika dhoofika hivi. Na hata yule anayesomea dua hii akisomewa kweli dua hizi, akifanywa kweli tiba hii, hata yule jini ambaye yuko mbali huko anamtesa, basi katika mwili wake unadhoofika, anakuwa hana nguvu. Fataqra alayhi ruqya, hapo tazidisha ruqya, fala yatika dhaiban biidhnillah, basi hawezi kurudi kwa uwezo wa Allah, na yale maradhi hawezi kurudi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la tatu, thalis, jambo la tatu, ahyanan yahdhuru aljinni wa yati bihi an yakhruju, anaweza jini baada ya kisomo hichi akatoa maneno kwamba anataka kutoka. Sasa majini wote sio wanaweza kutoka katika mwili. Kuna majini wanafungwa na wale wachawi, wanakuwa mtu anaweza akasema jini, mimi siwezi kutoka humu sababu nimefungwa mimi siwezi kutoka, unisaidie wewe, unitoe. Sasa wewe jiulize, utamsaidiaje yule kutoka katika mwili? Hapa ndo tunafeli. Mganga anasema nitakusaidia mie, nitamwita jini wangu atakuja atakuchukua. Wapo washirikina wanafanya hivi. Hapana, jini anaposema nisaidieni ili niweze kutoka, dua zimenipiga, nataka nimwache maisha yake, nisaidieni mimi, nimemfanyia uchizi huyu, lakini nataka kutoka. Basi kuna njia ambayo nakupa, unatakiwa wewe tabibu pale uweze kufanya, au kama yule ambaye amefanya kile kisomo anatakiwa afanye. Anasema vipi? Alladhi ta'adhaba wa tawallagha azara fayumakkin istihama ad-darbi. Jambo la kwanza, asaluhu istihama ad-darbi, muulize kwamba aliyekutuma wewe nani, labda wewe ni jini gani, kabila gani, unatokea wapi, mimi jini fulani bin fulani bin fulani. Haya, hasa wewe uliingiaje? Mimi nimeingia labda kwa njia fulani. Sasa uliingia kwa njia zile, toka kwa njia zile zile ambazo wewe umeingia katika mwili ule. Au uliingia kupiga eneo fulani, basi toka njia hizo hizo. Fala yumakkilu ala fayazidu albaqa'i shadid, wala usije ukachanganyikiwa pale kati. Anaweza akalia sana jini, au anaweza kapiga makelele sana ukaona huyu kumbe ni uongo wake tu, kwamba huyu muongo. Lazima uwe na elimu. Anaweza jini akalia kumbe muongo, anaweza jini akacheka kumbe analia. Yani kuna njia ambazo sasa hizi ni elimu nyingine ambazo unatakiwa uwe nazo, elimu za bishara za kujua majini zipo kwenye vitabu ambazo mtu anatakiwa abaini. Lakini walakina kamilul quwwati aish, lakini kwa yule mtu ambaye maisha yake yamekuwa dhalili kabisa, atajuaje kama kasafika katika mwili wake?
Baada ya kufanya dua hii, fayaraa biakababi alasbab, ataona maisha yake yanarudi katika hali ya kawaida. Wa ahyana bisababi yatamassaka bihi al-arsh al-arzaqi, kwamba kuna riziki ambazo zilifungika miaka mingi zinaweza zikafunguka kwa ajabu mno. Yani hafla tu apigiwa simu, dane, wewe ulileta barua yako hapa ya kazi, eh? Wewe ulileta kuomba visa, eh? Wewe ulileta makaratasi ya kuishi, basi tunaomba ufike ofisini. Yani inakuja dharibil anqabi laka rajulun salih, yani mambo yanafunguka kwa uwezo haraka haraka. Kwa hiyo hii nakupa ni baidi tu ya kuweza kufanya, lakini kuna mambo mengi zaidi ambayo unaweza kuyafanya. Kuna vile tamin idha aradta taarifu wa aqidatu, unaweza kutaka kujua labda yule jini amekuja kwa akida gani. Basi kuna visomo unaweza kusoma, kuna aya ukisoma, kwa mfano laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih Isa ibn Maryam, qul faman yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a walillahi mulku samawati wal ardi fama bainahuma yakhluqu ma yasha wallahu ala kulli shay'in. Kuna aya zile za kuzungumza manasara, mayahudi na aya nyingine unaweza ukalisoma kwa utajua kwamba huyu jini akizifuata zile, maana wanazifuata fuata, utajua huyu ana kabila gani, jinsi gani ya kumuondoa. Kwa hiyo tunakwambia ndugu yangu, usihuzunike, maisha yanakuja, furaha inakuja. Fuata taratibu hii, lakini vile vile taratibu nyingine zaidi. Siwezi kuambia taratibu zote, kuna mambo mengine ya siri. Haya mambo ya siri lazima uyafanye kisiri siri. Siwezi kukufahamisha hapa katika mitandao ya kijamii, ufanye siri siri, ili mradi kujiondosha katika mtihani ambao unao. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tufungue katika mema, atujalie kuwa waja wema, lakini usiache kusubscribe channel yetu, haya mambo utayapata. Lakini vile vile tuweze kutoa michango katika channel yetu hii, na vile vile tuweze kusaidia watu katika mwezi kama huu. Kuna watu ambao wana utajiri wasaidie maskini, zakatul fitri tutoe. Kuna watu na wao angalau wapate sikukuu katika hali ambayo wataishi katika maisha ya kusaidiana, kuombea, kuoneana huruma katika maisha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.